JMMC naye ameingia.
Ni katika uwanja wa michezo wa Afraha mjini Nakuru ambako madhehebu tofauti ya kidini yaliandaa mkutano wa maombi uliolenga kushinikiza wafuasi wao kuangusha katiba iliyopendekezwa. Vipengee kuhusu uavyaji mimba na mahakama za kadhi vilipewa kipaumbele katika hadhira hiyo. Wanasiasa wa mrengo wa La wakiongozwa na Waziri William Ruto walitumia fursa hii kushinikiza wenyeji kupiga kura ya la wakati wa kura ya maamuzi kwa kigezo kwamba katiba iliyopendekezwa haijazingatia usawa katika ugatuzi. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Rais mstaafu Daniel Arap Moi alitangaza kutamaushwa na hatua ya kuruhusu wafungwa kushiriki katika kura ya maamuzi na pia akatangaza kuwa taifa halitoweza kugharamia maeneo ya ugatuzi yaliyopendekezwa.
Mmegawanya nchi katika counties mbalimbali. Hapo mishahara ya watu wataojaza katika counties hizi sijui zitatoka wapi.
Hayo akiarifiwa, wabunge watano kutoka mkoa wa Kati wametangaza kujiunga na mrengo wa La kwa madai kwamba rais anapotoshwa kuhusiana na katiba iliyopendekezwa ambayo wanadai huenda ikakosa kupita kutokana na vipengee kuhusu ugatuzi, uavyaji mimba na mahakama za kadhi.
Wengi wanaenda wanasema hii katiba Central Province itapita. Si mnasikia wanasema hivyo? Na wakikuja huku ground wanajua watu wote wamekataa hii katiba.
Wakiongozwa na mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama cha PNU, wabunge hao walitangaza kuwa watawasilisha mswada wa kuahirisha kura ya maamuzi hadi pale rasimu ya katiba itakapofanyiwa marekebisho. Zubeida Koome, KTN Leo.